Nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda Haruna Niyonzima ameingia kwenye kumbukumbu za FIFA baada ya kuingia kwenye FIFA Century Club ambayo inawahusisha wachezaji waliocheza michezo 100 ya timu za taifa. Mchezaji huyo wa klabu ya AC Kigali, Yanga pamoja na Simba alianza kuichezea timu yake ya taifa ya wakubwa mwaka 2006 na amefanikiwa kucheza michezo 104 na kufunga magoli 6 na kuwa mchezaji pekee aliyecheza michezo mingi ya timu ya taifa ya Rwanda. Wachezaji ambao wanaingia kwenye FIFA Century Club ni wachezaji waliocheza michezo ya Kombe la Dunia, hatua ya mtoano, michezo ya kufuzu, Kombe la Mabara na fainali za Olimpiki kuanzia mwaka 1948 kwa waliocheza timu za wakubwa. Mpaka tarehe 16 Oktoba 2021 ni wachezaji 575 ambao wamefikisha michezo 100 ya huku kimataifa wakiwa na timu zao kulingana na nakala iliyotolewa na FIFA. Katika jarida la RSSF linamtambua Bill Wright kuwa ndiye mchezaji wa kwanza kufikisha michezo 100 ya kimataifa akiwa na timu yake ya Uingereza mwaka 1959 huku akimaliza na michezo 105, wakati mchezaji aliyecheza michezo mingi ni Ali Mutawa wa Kuwait akiwa na michezo 106. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @celebafricatv.
Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante.